Limekuja kama lawama hivi, lakini nadhani ni kwa ufahamu tu, labda nieleze. Si kweli, maana linahusu kuhusu wagonjwa kupelekwa nje, na imekuja kama vile kuwatibu watu nje ya nchi kumezuiwa. Hakuna hicho kitu, watu wanaendelea kutibiwa nje mpaka kesho. Na kusema kwamba serikali haione aibu watoto kutowapeleka nje wakati wanahitaji kwenda nje, hapa tunasema hivi, utaratibu wa kumpeleka mgonjwa nje unataka kitu kimoja tu, madaktari wake wathibitishe kwamba ugonjwa wake hautibiki humu ndani. Na nikisema ndani sio Unguja peke yake au Pemba, na kusudia ndani ya nchi Tanzania. Maana wengine tunawapeleka Moi, wengine tunawapeleka Jakaya Kikwete pale wagonjwa wa moyo, wengine tunawapeleka Mloganzila, wengine KCMC, kote huko wagonjwa wanakwenda mpaka kesho. Haijazuiwa kupeleka watoto nje, na mpaka kesho tunawapeleka watoto nje ya nchi. Wako makundi kwa makundi, yanakwenda India, kuna wanaokwenda Israel, kuna wanaokwenda South Africa, watu wanakwenda kutibiwa. Lakini kila jambo lazima liwe lina mipaka. Ukisema wote waende tutashindwa. Kwa hivyo kwa kadri mtu anapothibitishwa kwamba haiwezekani kutibiwa ndani, huyo anakwenda. Hakujazuiwa watu kwenda kutibiwa nje. Sema tu kuna wagonjwa wengine wanatamani kwenda nje, wakati madaktari wao wanasema huyu tukimpeleka Moi atatibika. Labda tatizo ndio hilo. Kwa hivyo hii nataka ni uhakikishie umma kwamba kama kuna kauli ya kwamba serikali imezuia watu kutibiwa nje, si kweli, kwa sababu hivi tunavyozungumza nazo taarifa ya watu ambao wako nje sasa na wengine wanatayarishwa kwenda.